Umeona jinsi wavaa? Huu ni msiba tayari.
Huu msiba huu.
Huu ni msiba tayari hapa.
Huu msiba huu.
Mimi na wewe tumefanana sasa. Je, tuna msiba kweli?
Wewe.
Hebu atuambie eti wewe una msiba kweli?
Na wewe anaweza kana Yanga vile, huwezi jua.
Maana mimi sisi leo unajua sisi wananchi tunakuwa tuna rangi zetu za Afrika. Rangi nyeusi inawakilisha ni ya Afrika. Labda mimi nikwambie jambo moja. Umesikia? Kuna neno moja huyu kasema zuri sana. Kwamba Simba kumbe siku ya tarehe 8 alisema hivi kwamba asipoadhibiwa mimi sichezi. Swali lilikuwa ni jepesi sana. Ile bodi ya ligi ilikuwa kutupiga sisi faini milioni zetu 3 pale pale, milioni 2 au 5. Simba mwanangu angeita timu ningemshughulikia. Mimi nimekasirika kwa sababu wamenichelewesha kumshughulikia huyu bwana. Sijui umenielewa. Hilo lilikuwa ni kubwa. Sasa ndio maana ile bodi ya ligi amekosea, ndio maana namwambia ndugu yangu tuungane sasa, tubadilishe hii misingi. We mwenyewe umeona, tuungane sisi Simba na Yanga, turekebishe haya mambo. Haya mambo yaishe, tunatetea hii haki. Na swala lingine, huyu ndugu yangu namwambiaje? Hebu je ajifikirie. Mimi ndio mwenyeji wa ile mechi. Si ndio? Mimi ndio mwenyeji, nimesema sina mechi, siandai. Nyinyi mnanilazimisha nyinyi kuja nyumbani kwangu. Wewe mimi ndio mwenyeji, nimekwambia sitaki wageni, jamani wageni sitaki. Wewe mgeni unalazimisha kuja nyumbani kwangu. Kwa sasa kila kitu naandaa mimi. Mimi nilishasema kabisa na nimeandika na barua. Mimi sitaki kuwepo siku ya tarehe 15 mpaka hili litimizwe. Sasa mwanangu mwenyewe anaendelea kuhamasisha watu. Nendeni uwanjani tarehe 15. Wakati mimi nishamwambia mimi tarehe 15 sipo, atakuja kumdai nani pointi baadaye? Sana asiangalie, asisumbue washabiki wake. Ahmed Ally namwambia asisumbue washabiki wake. Anachowatangazia wana Simba cha kijinga, kashawatangazia mara mbili.
Ni cha kijinga.
Cha kijinga kabisa, hakina maana wala afya katika soka ya Tanzania. Aliwatangazia kuna mechi ya dabi. Ile mechi ya dabi ikafa, watu wakala hasara. Si unakumbuka? Kawatangazia mechi inachezwa taifa, mechi ya shirikisho ya Berkane. Katangaza kabisa haiwezekani, mechi lazima ichezwe hapa. Watu wakatoa hela, wamekula hasara. Bado wanaendelea na kosa lile lile, kuwatangazia washabiki wa Simba eti tarehe 15 kateni tiketi, nendeni. Wanakata wapi tiketi hizo? Wanakata kwa nani? Ahmed Ally naye aangalie, anakosea sana.
Kwa kuna namna nakosea Ahmed.
Asilete ushabiki kwenye maslahi ya watu, kwenye pesa za watu. Watu watoka mikoani, watu watoka mbali. Ahurumie washabiki wake. Washakula hasara mara mbili, bado anataka kuwapa hasara nyingine mara tatu.
Labda ni matajiri.
Sio matajiri. Mimi nasema hivi, hawa washabiki wa Simba asilimia kubwa wote wajinga. Washabiki wa Simba mimi nasema wangekuwa wajanja kama sisi Yanga. Unaona sisi Yanga hatukubali ujinga sisi. Sisi na viboko tunamtandika.
Simba ni wajinga.
Wajinga wanakubaliana. Wamekula hasara mara kwanza, wamekula hasara mara pili, na hii ya tatu wanataka kula hasara. Mtu anataka nendeni taifa. Sasa mwenyewe sipo. Mimi sipo. Taifa si ndio mwenyewe.
Bana, hilo swala naomba lijibu mzee. Mzee jibu kauli yake, manake mimi naona kama vile
Sasa umesikia? Ahmed Ally sio mjinga. Ahmed Ally ni mtu mwenye professional yake kubwa mno kwa Tanzania, kwa ongeaji wa mpira.
kubwa mno.
Ama nafikiri Ahmed Ally.
Acha bwana wewe.
Si Ally Kamwe, si yule wa Azam, si Igwe, Manara mtoto tu kwa Ahmed Ally.
Manara. Wewe mzee wewe.
Manara mtoto.
Manara na
Ahmed Ally weka pamoja hivi, chungu kimoja. Ahmed Ally anaanza kuiva, Manara hawezi kuiva.
Yaani Ahmed Ally na Manara kuweka kwenye chungu kimoja hapa.
Ahmed Ally anaanza kuiva, Manara hivi. Ahmed Ally yule kwa Tanzania hii ni mwalimu wa waongeaji wetu wa mpira. Labda kidogo Tobias Kifaru. Mzee tumheshimu.
Kidogo. Na penye kidogo.
Kidogo tumheshimu.
Na ule wa JKT.
Yule mropokaji yule. Yule Masagule sio sasa na Manara Masagule. Masagule kana Manara wanaweza na Manara Masagule. Wao waropokaji. Sasa huyu analisa akili za Manara.
Huyu mzee huyu.
Kalisa akili za Manara. Ndio kwamba Simba wajinga. Lakini Simba sio wajinga. Huyu akili za Manara za mwalimu akili za Manara huyu. Kwa aje angalia watu kwa kuangalia akili za Manara sio mzuri kuzifuatilia. Badilisha akili za Manara, badilisha akili za Manara. Fuata akili za Ahmed Ally.
Huyu bwana.
Afuata akili za Ahmed Ally.
Afuate za Ahmed Ally.
Akili za Manara za mwalimu akili za Manara. Manara kafungiwa juu ya matusi, alifungiwa.
Ndio.
Sasa leo atafungiwa huyu.
Tunaweza akafungiwa tena asiojiwe naye.
Huyu asijue tena atafungiwa. Afuata akili za Manara huyu. Mbona mwangaje juzi kalopoka hapa?
Kasemaje?
Sababu hamna mkubwa kuliko Yanga Tanzania hii. Mtu atakata point Yanga, atafanya wote, atafanya vyote.
Kama kuna mwanaume.
Kama kuna mwanamume. Sasa yule anafundishwa na Manara. Manara mbumbumbu hajielewi.
Manara?
Mbumbumbu hajielewi.
We bwana we acha bwana.
Kwa ndo kama anasikiza Manara.
Yule ana IQ kubwa Manara.
Ana lolote Manara bwana wewe. Manara mtoto mdogo.
Manara ana IQ.
Ana IQ yule.
Ndio kioo cha watangazaji wote unawaona wasemaji hao.
Wa Yanga Ally Kamwe ndio kioo chake.
Kafundisha vijana wote hawa kazi.
Fundisha Ally Kamwe. Ndio maana akiona anapoka poka kama naye.
Akiwa Simba ulikuwa unamsifia Manara mzee na kukumbuka wewe.
Nani Manara? Ah, sikukubali.
Ulikuwa unasema ile mashine ile Manara.
Hapo kwa Simba sasa Manara haikuwa tukani.
Simba kwa naye kwa chini bwana, kaongee hivi na hivi na hivi. Ukitoka nje ya mstari, sisi tupo na wewe. Ndio kwa ananyoka. Lakini hapo nakula upande wa pili kwa mbutuka hawa watu wa matopeni hawa hawajielewi. Kwa hiyo anaongea watu wanalipokea. Anaongea kama wanaipokea, hawajui kama wanapotosha, wanaharibia klabu yao. Tafuteni mtu mwongaje mwenye akili, mwenye professional kama Ahmed Ally. Mtaishi vizuri.
Bwana, labda nimwambie jambo moja, nimwambie jambo moja.
Bana, muda nao si rafiki, muda si rafiki tena.
Nimwambie jambo moja. Sisi wasemaji wetu wote watu wamejaa ukombozi. Hatutaki tutetei ujinga, hatutei ovyo. Ndio maana unasikia kila mmoja anafungiwa. Unasikia Bugatti kafungiwa. Yule anaitwa Bugatti sio Manara. Anamkosea Manara, wako wengi. Yule anaitwa Bugatti.
Bugatti.
Bugatti. Ukisema Bugatti ndio unampata. Sio Manara. Manara wako wengi. Sijui kina Sande Manara, sijui kina nani Manara, ama Kitwana Manara.
Bwana Manara, Kasim Manara.
Manara gani kati Manara.
Yule ni Eli Bugatti.
Yule anaitwa Bugatti. Asimkosee bwana, yule ni mwalimu Bugatti. Aliwafundisha wasemaji wote, kina Mediali walikuwa watangazaji wote wanataka kufuata njia za Manara. Lakini wapi bwana? Kwa hiyo sisi kina Jerimulo unaona walifungiwa. Sisi wasemaji wetu wanafungiwa kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya ukombozi. Jamani, nakupa haki, nakupa neno hili. Tuko kwa ajili ya mapinduzi na mabadiliko ya soka la Tanzania. Tunataka TFF na bodi ya ligi walipe wachezaji. TFF na bodi ya ligi wasimamie vizuri. TFF na bodi ya ligi wasilete ubabaishaji. Tuwe kitu hichi kimoja. Simba na Yanga tuungane, tuwe kitu hichi kimoja kwa ajili ya maslahi ya taifa letu hili. Sisi tuko tayari kucheza dabi, lakini sio tarehe 15. Tuko tayari kucheza dabi. Dabi iahirishwe, ikipangwa tarehe nyingine sisi tutacheza, lakini na haya tuliyosema basi yafanyike.
Sisi.